Tume ya uchaguzi IEBC inasema imeweka mikakati kabambe katika kaunti ya Taita Taveta baada ya kupokea vifaa vya upigaji kura na kula kiapo cha siri kwa maofisa wao cha kufanya uchaguzi huo kuwa huru na wa haki.
Tukiwa tuna hiyo tumefunga.
Mbiu ya mgambo imelia na kuna jambo. Uchaguzi mkuu umewadia huku Wakenya wakiwa na nafasi tena baada ya miaka 5 kufanya wajibu wao kuwachagua viongozi kulingana na katiba. IEBC ikiendeleza zoezi la uigizaji wa upigaji kura kama njia mojawapo ya mafunzo ya watakaohusishwa na zoezi hilo mjini Voi katika shule ya Mwangea.
Tuna simulate, tunaigiza vile itakavyokuwa kwa kituo, na umuhimu ni kwamba tunataka kufanya thorough so that in case kuna chochote vile turekebishe, ili watu wakienda kule kwa station wao watafanya vile navyostahili.
Kama hapa sisi hatutakani kuleta shida, lakini kazi yetu ni kulinda kura, lakini tumefunzwa tukikuja hapa tunapatana na maandishi ya nani? Ya PO.
IEBC ilieleza jinsi itakavyoendesha zoezi la upigaji kura katika vituo 398 na vituo vya jela 4 ndani ya kaunti hiyo.
All our equipment in terms of technology, that is, these are the KIMS, eh? Kenya Integrated Electoral Management System. They are all here with us in Taita. They have been configured, they are ready to go. So we are just waiting for the date 8th so that we can release all the POs to go to their respective polling stations. Yeah, so I believe we are set.
Si tu mafunzo kwa maafisa wa IEBC, makarani na maajenti, ila pia wapiga kura wamehimizwa kuhakikisha kuwa masharti yaliyowekwa na tume hiyo ili kuhakikisha kuwa zoezi hilo ni la huru na amani.
The current register we have is 181,827. And if I'm to break it down to constituencies or sub-counties, for Taveta we have 41,031 registered voters. For Wundanyi we have 35 and 8 registered voters. For Voi we have 61,377 voters. And for Mwatate we have 44,411.
Mojawapo ikiwa umuhimu wa kupiga muhuri katika ile ballot paper kabla hujapatia mpiga kura. For one, kama haijapigwa muhuri haiwezi hesabika kama authenticated.
Licha ya hayo, tume ya IEBC imeweka wazi kuwa mipango ya usalama iko sawa na kuwa wana maafisa wa kutosha kusimamia zoezi hilo.
Yeah, so far, honestly, I can say in terms of security, we've gotten very good support from the security organs, starting from the county commissioner all the way to the county commander. Everybody is playing their part.
Kwa sasa maafisa zaidi ya 1041 watakaohusika katika zoezi la uchaguzi mkuu wamekula kiapo cha siri kulingana na mwongozo wa kikatiba, huku rai ya amani ikitolewa ifikapo Agosti 9 mwaka 2022. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.